Zaidi. Yaani Barnaba, samahani lakini sio macho
Hamna shida.
Shusheni maiki kidogo
matatu,
Tuko kazini.
chini basi.
sio macho matatu.
Shusheni maiki chini basi kidogo.
Ila hii simu gharama yake anayejua anajua. Wote hapa si mna kamera.
Ndio.
Kamera kali inaitwa Red. Na hii simu inaitwa Red.
Lakini Red ziko Kariakoo kuanzia shilingi 50,000 hizo.
Kwa hiyo sio mpaka macho matatu ndio mtu anaonekana ana simu kali.
Mmoja hivi.
Njoo uguse huku tukutane ndio utajua simu hii ina gharama gani.
Okay, sawa.
Achana maneno.
Okay, sawa.
Nilitoa tu sababu tulikuwa inaita. Ndugu yangu Rick Media.
Okay, H Baba. H Baba.
Hamna shida. Naam.
H Baba. Kwa mara ya kwanza naweza nikasema namuona H Baba akiwa na familia yake, namaanisha watoto wake kwenye red carpet. Heshima gani ambayo Barnaba yuko nayo kwako ambako umeamua leo Tanzanite Africa twendeni kwenye uzinduzi wa album ya Barnaba? Ni maiki basi kidogo jamani.
Cha kwanza mimi na Barnaba tumetoka mbali sana. Nilimsikia juzi kuna msanii mmoja anasema eti sijui aliwahi kummanage Barnaba, sijui alikuwa chokola, sijui nini, ni uongo. Unajua saa zingine hizi ajali mwe mnaziangalia kwa umakini. Mtu anapata ajali akapasuka kichwa hawezi kuwa sawa. Sherewa, yeye yuko kijijini, Barnaba anafanya mziki.
Ndio.
Yeye anaingia mjini, Barnaba tayari ashakuwa famous. Leo unakuja kuzungumza maneno ya uongo eti Barnaba sijui kwa mtoto wa mtaani chokora, huo ni uongo. Labda yeye kama alikuwa anatafuta kiki. Unajua hakuna kitu kibaya kama mtu unaishi kwa kutafuta followers tu. Mimi nawaambia leo, mimi ni kati ya mtu mbishi ambaye siishi kwa sababu ya kutafuta followers. Ndio maana yeye anaweza kuposti kitu ili apate followers. Mimi sifanyi hivyo. Kwa hiyo mimi nilisikitika sana kwanza kitendo alichozungumza, mimi sikupendezewa nacho sababu sio kitu kizuri. Kumsema mtoto wa watu ambaye wewe hata humjui. Mimi Barnaba nimehangaika naye tokea video yake ya kwanza. Yani wimbo wake wa kwanza.
Shusha maiki chini kidogo.
Sasa leo mtu anakuja kusema Barnaba vile, mimi nimesikitika. Alafu mimi ni kati ya mamemba wa THT. Leo ndo niwaambie ambao ndo nilikuwa mjui.
Ushakuwa kuwepo THT nayo pia?
Mimi ndo nilikuwa THT na mimi wasanii wengi unaowaona asilimia kubwa wamepita kwenye mikono yangu. Ndio nikwambie leo.
Okay.
Okay, sawa.
Ushaelewa? Kwa hiyo alichokizungumza mimi nilisikitika sana sababu yeye mwenyewe kaja THT, sisi ndo tumempokea. Alafu kaja baadaye akaanza kuigiza mchezo wa kwenye TV. Sasa leo unasemaje wewe unamjua Barnaba? Kwa lipi? Kwa kipi?
Okay.
Alafu nazungumza sasa mimi namjua, ni uongo. Barnaba ni mtu wa watu, anacheka na kila mtu. Kucheka na mtu sio tatizo. Kukabidhiwa wewe kumsimamia mtu sio kwamba wewe ndio meneja wake. Alikuwa na shilingi ngapi? Alikuwa na hela gani? Mbona mpaka leo anahangaika? Wewe ulichoona mtu kila siku wewe ulali saa 12 tu umefika kwa mabosi unagongea milango. Wewe una akili kweli? Na una elimu yako kubwa? Tumia elimu yako sasa. Wewe unaweza kusema H Baba hajasoma. Haya, mimi sijasoma, wewe umesoma. Mimi na elimu ya maisha, ndio maana naishi vizuri, watoto wangu naona wamevaa vizuri, naishi kwa elimu ya maisha yangu mimi. Elimu yako ya shule sasa waonyeshe watu hiyo elimu yako ya shule iko wapi? Nimesoma chuo, mimi na masters, sijui na nini na nini. Hivyo vitu vyako hebu onyeshe watu basi. Kwenye kazi watu waone. Mbona tuoni kazi yoyote?
Okay, sawa.
Mbona tuoni kitu chochote? Wewe kila tukiamka ndege ya Diamond, ndege ya Diamond. Ndege mimi ndo nilizungumza, sio yeye. Aliyesema kutokutembea kavaa nguo ni mimi. Asiige hivyo vitu. Mbishi nilikuwa mimi lakini nimenyooka sababu ndege nimeiona.
Wewe umethibitisha ndege pamoja na helikopta ama ndege tu? Document ama umeiona, umeziona zenyewe?
Ndege zote. Ndege zote. Sio ndege moja, narudia, sio ndege moja.
Ah?
Helicopter inakuja kwa sababu ya utangulizi. Private jet iko pale pale na ndege zingine zinakuja tena.
Okay.
Okay, sawa.
Sawa.
Barnaba, mtoto wako sasa hivi Tanzanite ndio mkubwa, right?
Yeah.
Ameingia kwenye uigizaji pia. Wewe ulikuwepo kwenye uigizaji, mama yake pia yupo kwenye uigizaji. Nataka nifahamu umelibless hili kama baba?
Kwanza huyu ndio mtoto wa kwanza nataka niseme leo aliyefungua pazia la mastaa wote kutokutoa mimba. Huyu ndio mtoto wa kwanza. Okay, wait.
Kwamba kuna kitu ulipambania mimba isitoke ama?
Naanza hivi, wasanii wengi walikuwa wameweka ile nia mbaya kwamba mtu akimposti mtoto kwenye mtandao mtoto anadhurika, atafanywa kitu kibaya.
Ndio.
Mimi ndio mtu wa kwanza tokea mama yake ana mimba miezi mitatu niliposti. Hata ukiingia kwenye peji ya kwangu ya zamani ipo. Niliposti. Miezi 6 nikaposti. Flora yupo hospitali anapush nikaposti, anajifungua nikaposti, anazaliwa tu nikampiga picha na nikaposti. Sababu mimi mwenyewe ndio nimemwadhinia mtoto wangu. Nimemaliza nikaposti pale pale. Watu, oh, tabia mbaya, mtoto atafanywa kitu kibaya, sio vizuri. Hao wasanii wakaanza kumpigia na Flora, wanamtukana. Huyo H baba hana akili, mpuuzi. Waangalie leo wao. Wanaonyesha matumbo vizuri. Hawatoi tena mimba. Yaani ninachoshukuru huyu mtoto kafungua pazia zuri sana. Sasa hivi wasanii hawatoi tena mimba.
Serikali inabidi inipongeze kwa hilo. Wasanii walikuwa wanaongoza kwa kutoa mimba kweli, na wadada wengi walikuwa wanaongoza. Ingia leo kwenye mtandao, mdada akiwa na mimba anajiposti, anajishaua, anajionyesha. Akizaa na kuonyesha mtoto wangu huyu hapa nini. Hiyo ni funzo kwa huyu hapa mtoto. Unajua wabongo hamtaki kutoa credit, lakini ukweli huwa unabakia pale pale. Nisiposema mimi atasema nani? Huyu ndio wa kwanza, na ndio Tanzanite baada ya kuzaliwa ndiye akaja Tiffah. Na huyu ndio alikuwa na account ya Instagram ya watu wengi. Yeye paka huyu mtoto wanamuibia account. Wewe ulishaona wapi? Huyu mtoto huyu kaisha shinda mashindano yote Afrika kuhusu mavazi, mtoto huyu ndiye alishinda. Huyu mtoto ndiye alishinda shindano la Kofi kuhusu Ekotite huyu kwa sababu ya kwenda Paris Ufaransa. Hata ukiingia kwa page ya Kofi utamkuta. Huyu mtoto ndio aliyeshinda Tabasamu. Usijui mashindano gani ya watoto, sijui ni matangazo yote unaona makubwa alikuwa anapiga. Nikamstopisha kwanza mwanangu Tanzania, mtulia kwanza mwanangu.
Kwa sasa hivi fresh.
Swala lake la movie sio anafanya movie kwa sababu ya mama yake. Anafanya movie kwa sababu baba yake ashavunja rekodi ya dunia. Ndio mtu mwenye vipaji vingi, ndio wanasema ni mwanamichezo mwenye vipaji vingi kuliko mwanamichezo yote dunia nzima. Kwa hiyo hapa na watoto wengine pia, mmoja ni mchezaji, nilio kukudokeza nikakwambia sasa hivi ana miaka 10, yuko team club kubwa sana England. Club kubwa England. Kashapanda tayari. Kwa hiyo sitaki kuongea sana sababu watu wanasema oh, H baba anaanza kutoa siri za mtoto wake. Nao watoto wengine pia, lakini huyu nampenda, huyu nampenda, watoto wangu wote nawapenda. Kwa hilo watoto wangu nawapenda na nao wengi.
Okay, sawa. H baba, umesema kwamba sasa hivi mtoto wako anafuata nyayo zako.
Yes.
Wewe mwenyewe ni mwigizaji pia, hatuwezi kusema kwamba umestaafu uigizaji. Bado ni mwigizaji, si ndio? Lakini pia mama mtoto wako pia ni mwigizaji. Haufikiri sasa ni muda sasa kutengeneza filamu moja hivi ya kifamilia ambayo itamkutanisha Tanzanite, itakutanisha na wewe mwenyewe, lakini pia Flora Mvungi, ili kutoa ile mitazamo ya watu kuona kwamba H baba pengine hayuko sawa na familia yake, haijali familia yake na vitu kama hivyo? Na leo hapo umefungua milango mingine by the way.
Mimi mara nyingi huwa siishi kwa sababu ya watu wanataka niishije wao. Huwa naishi ninavyotaka mimi kuishi kwa sababu mimi ndio H baba. Mtu mwingine anachowaza anachosema mimi hata hakinihusu kiukweli kabisa. Mimi ninachojua ni familia yangu iishi vizuri kwa amani na kwa uwezo wa Allah. Namuomba Mungu kila siku familia yangu aipe ngao mbele kwa sababu ya watu wenye husda. Kwa hiyo mimi hii ni familia yangu na ni watoto wangu. Swala la movie likitokea litatokea, lakini kwa sasa hivi bado. Lakini swala Tanzanite na mama yake hawana shida chochote, anaweza akafanya. Afrika kwa lolote anaweza akafanya, lakini mimi kwa swala la movie kutengeneza pamoja kama familia, mimi sifanyi maisha ya kuigiza kama wasanii wengine.
Okay.
Mapenzi sio kuigiza. Mapenzi sio kuleta Instagram kila saa tu nataka tukushindana na watu tu kwa sababu ya kuigiza. Mimi siigizi. Kwa hiyo kuwadhihirishia hilo, ndio maana nimewambia watu, unapotaka kuonyesha watu familia yako bora, onyesha watoto wako kwanza.
Okay, sawa. H baba. Wewe ni mtu ambaye sasa hivi umekuwa ni mtu wa karibu na Diamond Platnumz, sawa? Chini ya mwamvuli wa WCB alikuwepo Rich Mavoko akaondoka, akaja Harmonize akaondoka, na alikuwa mshikaji wako sana, sawa? Rayvanny sasa hivi pia naye ameondoka. Wewe ni brother kwenye muziki. Ukipata time ya kumshauri Diamond Platnumz pengine kupunguza hili ambalo linatokea, kwa sababu naamini wakati umekaa na Harmonize kuna vitu alikuwa anakuambia hapa pengine mapungufu alisababisha yeye kuondoka. Sijui kama una ukaribu na Rayvanny, pengine ushapata time ukaa naye pia au hujawahi kupata time ukaa naye, alikwambia mapungufu. Ni vitu gani ambavyo unaweza kumshauri Diamond Platnumz katika kipindi kama hichi ambacho yuko nacho cha kupoteza wasanii ambao wanaondoka katika lebo yake, lakini pia kumfanya asikate tamaa kusaidia vijana wengine? Maana tumeshaona komenti zake pia, anaona kama vile sasa wanasema na wanyonya sana.
Mimi kwanza niseme kitu kimoja. Unajua wasanii wengi huwa hawana shukrani. Siku zote msanii akiwa na shida baadaye anakuwa hana shukrani. Shukrani ni kitu kizuri sana. Nataka niongee hicho kitu. Mimi sikutamani kuona hata Harmonize anagombana na Diamond. Mimi sikutamani hilo. Kwa sababu maisha ya Harmonize ya mwanzo mimi nilikuwa nayajua na nilimuona pia. Hakuna aliyemuona mwanzoni, waliomuona ni wachache. Kwa mimi kwa kuwa nilimuona mwanzoni sikutamani itokee hivyo. Mimi nilichokuwa napenda ni kwamba waendelee kuheshimiana na kupendana na upendo uendelee kwa sababu ya kitu kimoja. Ile ni biashara bro. Ile ni biashara bro. Yaani elewa mtu, wewe huna jina, mtu anawekeza kwako. Ni wachache sana. Waweza kumpigia ndugu yako hata kama ni tajiri, mwambie tu nataka kwenda studio, kama atakutumia hiyo hela. Mtu kuwekeza kwako mheshimu. Kwa hiyo mimi kwa Rayvanny alichokifanya, aliondoka vizuri. Swala la show na nini ni yeye mwenyewe na management yake, lakini ambacho mimi nawashauri wadogo zangu, msiishi kwa bifu ama kumtengezea mtu chuki kwa watu. Sababu kuna nyuma kuna watu wengine wanahitaji msaada kama kwenu nyinyi mlivyoweza kusaidiwa. Kwa hiyo leo ukitaka kutibua ili kumtia mtu ubaya kwamba yule mtu ni mbaya, Mbaya mbaya haisaidii kwa sababu nyinyi mshasaidiwa. Huo ubaya wenu ni upi? Mimi nikuulize kitu hapo kwa nyinyi ambao mnauelewa tu kuhusu sanaa. Mimi nimemchukua mtu ana hata 100. Hem, tupige mahesabu. Nimemchukua mtu ana hata 100. Hem, jumlisha ana hata shilingi 100. Nimemchukua huyo mtu, nimetoa fedha zangu mimi, nimewekeza kwa huyo mtu. Ni zaidi ya fedha ambazo watu wanazungumza. Leo anatoka kwangu tayari ni tajiri, alikuja ana gari, anatoka na magari. Alikuja wanawake hawampendi. Hao wote ambao sasa hivi unaona sijui wanawake wanawapenda. Zamani walikuwa hawapendwi. Na hao wanawake walikuwepo. Hawakuwaona. Kipindi wana shida. Hawakuwaona. Leo wametakatishwa, wameogeshwa, wamekuwa wasafi. Wanawake wanaanza kuja wenyewe. Sasa leo unapata fedha, unapata wanawake wazuri, unajenga, una magari. Kwa nini usimheshimu aliyekutengeneza wewe? Diamond kaacha watu wangapi kuwasaidia hadi kama kukusaidia wewe vibaya? Haya basi, hiyo milioni 600 tuizungumzie, au milioni 800 tuizungumzie, au B moja. Diamond kwanza ndio msanii ambaye nimeona anatoza fedha ndogo sana kuliko msanii yoyote. Kwanza umekuja una hata show 500,000, unatoka kwangu una show milioni 100. Piga mahesabu hapo. Umekuja kwangu una ubalozi wowote, unatoka kwangu balozi zinakufuata zenyewe. Piga mahesabu hapo. Nikikomba 600 ni hela ndogo. Unalalamika nini? Hela ndogo. Ni mimi ndio kwa nalalamika mwanzo, nikasema Diamond unaona, nikaja kujua ukweli, aliwatoza fedha ndogo. Yaani wale watakiwa kila mmoja akitoka pale anapigwa bilioni 5, bilioni 10, bilioni 8. Ili kidogo hao wengine wanaokuja huko wajifunze kwamba mtu anapowekeza fedha zake inahitajika heshima, sio dharau.
H Baba, unaishi katika huu muziki, upo kwenye muziki siku nyingi sana H Baba.
Sana sana.
Tuongee ukweli, muziki wa Tanzania kwa sasa unaweza kufika hiyo thamani kumtoza msanii let's say kama bilioni 8 akatoa wewe umeishi na wasanii, umeishi na Harmonize, umeishi na kwenye muziki muda mrefu. Nadhani kwamba hiyo pesa ambayo umetamka hapo itakuwa ni easy.
Ndio maana Diamond akawafanyia bei ndogo, akamwomba mtu milioni 600. Sasa wewe nikuulize kitu, 600 alizolipa ndugu yangu, tuongelee sasa uhalisia. 600 alizolipa ndugu yangu, kabla hajalipa, alipotoka pale, baada ya mwezi alipata ubalozi, akapewa milioni 300. Unalijua hilo? Balozi wamemfuataje kama sio maarufu? Katengenezwa na nani?
Lakini si kuna percentage zilikuwa zinaenda kule kwenye management.
Ndio nakuleta. Akaja wa pili akatoa 400, jumlisha hiyo ni 700 hiyo. Akaja watatu akatoa tena mzigo mwingine. Sasa hii 600 uliombwa ni ndogo ndugu, mtu kakutengeneza. Tuelewe maana ya kutengenezwa jamani, tuongee ukweli. Kukutengeneza mtu kuwa brand, muheshimu kwenye maisha yako yote, mfanye kama mzazi. Usigombane naye, usimtengezee chuki kwa watu wala kumtengezea uadui, kwa sababu bila yeye nani angekujua? Tuongee ukweli, nani angekujua? Sisi tumefanya mziki, tumejitoa wenyewe. Wewe umebebwa, huwezi kujifanisha wewe na H Baba. Ndio maana mimi msanii akinidharau mimi namcheka. Sababu wewe umebebwa, wewe ni mbeleko, mheshimu aliyekubeba kwenye mbeleko, usishindane na mimi sababu mimi nimejitoa mwenyewe. Mimi nimejitoa mwenyewe. Baadhi ya wasanii wa zamani walijitoa wenyewe kwa kazi na juhudi zao. Wewe unabebwa, watu wanakutengenezea misingi, wanawekeza fedha nyingi. Kwa nini usiweke heshima? Fedha walizotajiwa ni ndogo. Na narudia tena na mnielewe, ni ndogo kwa sababu msanii anapotoka kwa Diamond ana uwezo wa kutengeneza bilioni 1 ndani ya miezi 2, miezi 3, miezi 4. Sasa kama kakuomba milioni 600, si ni pesa ndogo? Kwa sisi huwa tunazungumzia ushabiki, lakini hatuendi kwenye uhalisia. Uhalisia halisi Diamond ndiye ananyonywa na hao wasanii, na ndio msanii ambaye kanyonywa na hao wasanii. Sio yeye ndo kawanyonya, yeye ndo kanyonywa. Kwa hiyo mimi haina haja ya wasanii kumuongea vibaya Diamond sababu ndio baba yao. Wanatakiwa wakiamka asubuhi kwanza wote wanampigia simu kumwamkia na kumtakia heri kamkaje, cha kwanza kabisa. Mimi aliyenisaidia mimi anaitwa Godsos Egubo Mkama, anatokea Musoma, na mheshimu mpaka leo. Usitengeneze chuki za nini? Kwa usanii gani?
Unafikiri kuna chuki ipo kati ya Rayvanny na Diamond?
Hebu nikuulize.
Kwa mtazamo wako nafikiri unaiona hiyo?
Haiwezi kuwepo chuki, ila kuna watu wanamdanganya. Chuki haipo, ila kuna watu wanamdanganya. Yaani kuna watu wanaamini kwamba ukitengeneza bifu huku ndio watu watakupokea vizuri, wanamdanganya. Kiukweli kabisa wanamdanganya. Mdogo wangu Rayvanny, fanya mziki wako, mheshimu Diamond ndio baba yako. Harmonize, fanya mziki wako, mheshimu Diamond ndio baba yako. Na uweze kushindana na kwanza nawashangaa sana watu tunamshindanisha eti Harmonize na Diamond. Hivi wapi na wapi jamani? Battle la Diamond ni Alikiba tu. Hiyo ni Simba na Yanga. Ndio maana sasa hivi umeona kila msanii kajitafutia timu yake.
Ndugu yangu Rayvanny huyo Azam. Haya, ndugu yetu naye Harmonize huyo Big Stars Singida. Kila mtu katafuta timu yake, ndio level zao. Level za huku ni zingine, huo ndio uhalisia. Usijilinganishe, level za huku ni zingine. Level ya Diamond na Alikiba tu iache pale pale. Wewe shindana na huyu mwenzio na hao wengine wanaokuja. Jamani, ukweli tuweke hivyo. Leo huwezi kuja klabu eti mpya, eti sasa mimi na uwezo wa kushindana na Simba kwenye nini? Nashindana na Yanga kwenye nini? Yanga ni taasisi kubwa. WCB ni taasisi kubwa. Iheshimu, ndio imekujenga wewe. Hivyo nikuulize sasa hivi Diamond anaweza kumchukua Tanzanite sasa hivi tu dakika moja tu. Dakika tu. Akasema Tanzanite sasa hivi ni mkubwa, tayari anakuwa mkubwa. Kwa nini usimheshimu? Haya basi twende basi, Diamond aliwanyonya. Twende kwenye point, aliwanyonya. Hawa wasanii wana wasanii wao na wao wamewasainisha mikataba na wao wameenda kwenye asilimia zile zile 60 kwa 40. Na wao wasanii wanaishi maisha magumu. Na wao wasanii magari wanaoendesha magari yote yameandikwa kampuni. Mnalijua hilo? Mnalijua hilo?
Lazima tulifahamu, ndio natusanue.
Wasanii wamewekwa chini ya vivuli vya hizi mnaziita sijui ni nini kubwa. Wafuatilieni magari yao, muangalie magari yao, je, yameandikwa majina yao? Mkikuta jina lake mnifuate mimi. Msanii yote aliyoko chini. Sasa kama wewe unasema nilinyonywa kule, kwa nini wewe mwenyewe unaenda kunyonya wengine? Hebu kaangalieni maisha wale wasanii wanavyoishi. Wasanii hawa waliotoka pale, wale waliosainisha wote wawili, kaangalieni wasanii wao. Ndio mfano tosha. Alafu muulize yule msanii umesainiwaje? Unaishije? Maisha yako yakoje? Huwezi kumlaumu Diamond. Diamond yuko kutengeneza kakujenga. Unatoka kwa Diamond unakaa pazuri, nyumba kodi sio chini ya milioni 3, milioni 2. Ila wewe msanii wako anakaa chumba na sebule. Alafu unajisifia mimi natengeneza watu, natengeneza wasanii. Msanii gani unaweza sasa wewe kumtengeneza? Tuongee ukweli sasa. Tusipeleke tuhuma kwa Diamond. Hizi zinataka wao wajifunze. Kama wanasema Diamond alikosea, wao wanyooshe basi, waonyeshe watu. Wasanii waje na magari asome majina yao, na msanii akipewa gari apewe gari kweli na kadi isome jina lake kweli. Sio unampa msanii anahangaika na huyo msanii afu unampa kadi ili asome jina lako, yaani jina la kampuni. Asa gari ni yake. Kwa hiyo mimi hapo sioni.
Hapo kwenye kuwatoza wasanii wakitoka, kuna shabiki alimuuliza Diamond, kwa mfano Zuchu akihitaji kutoka ni pesa kiasi gani unaweza ukamtoza? Akasema kwa Zuchu kama bilioni 10 hivi. Nataka nisikie take yako katika hiko ambacho amekizungumza Nasibu.
Kwa level ya Zuchu ni zaidi ya bilioni 10. Zuchu anavunja platform kila siku. Level ya Zuchu sasa hivi ni nyingine kabisa. Bilioni 10 ni pesa ndogo sana kwa Diamond na kwa kumtoza Zuchu. Kwa mziki anaofanya Zuchu na alikofikia Zuchu. Unajua kuna level ikifikia wewe tayari ni mkubwa. Zuchu alipo sasa hivi ni mkubwa. Anaweza kutengeneza pesa kubwa. Hapa tunaongea sijui kasharudi, sijui bado yuko London, sijui. Lakini mimi hapa unayeniona huyo huyo H Baba unayemuona, kuna safari ilitokea tu ya Marekani na kuchana sasa. Safari ya Marekani tu. Yaani muhusika anamtaka H Baba. Lakini huyo msanii alibana H Baba asiende, akachukua msanii wake ndiye akampeleka. Muhusika anamuuliza sasa, huyu ndio H Baba? Haha, huyu ndugu wangu nimemsainisha pale ndo niko naye, ndiye atakiwa aje H Baba, unajua sio msanii wangu, anaweza akaja Marekani akatoroka. Kwa hiyo mimi Marekani ndo mara ya kwanza naenda, ndo nikatoroke kwa sababu yeye ndo amenipeleka. Umetoa hela wewe. Aliyetoa hela mwingine na anaishi Marekani na ni Marekani. Wewe kichwa kuuma ni nini? Kuna vitu vingine tunakaa kimya tu, lakini haitakiwi, bora tu tuseme. Wivu wa nini? Kinachosumbua wengi ni wivu, hataki wasanii wengine wapate, hataki wasanii wengine na wenyewe wafanikiwe. Ruhusu na wasanii wengine wafanikiwe. Leo mimi ningeenda kule ningerudi hapa, singesaidia watoto wangu hapa Afrika. MC Mama. Hao ni watoto wangu. Baba anapofanya kazi, mimi nafanya kazi kwa sababu ya hawa. Ukinidhulumu jasho langu mimi, umewadhulumu hawa. Niongee ukweli kabisa kutoka moyoni. Unaponidhulumu mimi, umewadhulumu hawa. Kwa yule msanii wenu mkubwa anayejiita mkubwa, haki yangu alionidhulumu, kawadhulumu hawa. Hawa ndio uliowadhulumu baba. Nataka nikwambie kabisa hawa ndio uliowadhulumu. Hujanidhulumu mimi, umewadhulumu hawa. Umemdhulumu Tanzanite, umemdhulumu Afrika. Na kuambia kabisa ulichokifanya, hawa ni malaika kudhulumu haki ya baba yao. Sijui tu. Mungu atakuonyesha hicho kitu.
Nashukuru sana.
Mimi mwenyewe nakushukuru sana, lakini Mungu atamnyoosha. Huwezi kudhulumu watoto kama hawa. Unadhulumu vipi watoto kama hawa?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.